Pekee ambacho nimejifunza ni kwamba watu tunapenda shortcut sana. Ndio maana leo hii nikimwambia mtu aache kuboost anaona kama sasa nataka nimpatie kitu ambacho ni kigumu sana kutumia Facebook Ads Manager. The more utakavyofanya vitu vingi zaidi kwenye tangazo ndivyo unakuwa unapata nafasi ya kuweza kutengeneza tangazo ambalo ni bora. Huwezi tu ukaamua eti ukabonyeza boost pale ukaweka bajeti yako ukachagua location ukapeleka watu WhatsApp afu upate wateja. Hamna mambo yapo rahisi kiasi hicho. Na nakwambia sio kwamba labda sijawahi kufanya boost, nimefanya sana. Na that's why leo hii ninavyokuambia kwamba unatakiwa kuachana na boost, uanze kutumia Facebook Ads Manager, nakuwa namaanisha. Yaani hakuna uchawi kama huo kwamba mimi nitabonyeza boost tu pale, ndio utapata wateja wawili watatu, lakini si njia ambayo inaweza ikafaa sana kwa ajili ya kufanya matangazo ambayo kweli unakuwa una nia ya kuweza kuuza. Kwa hiyo hakikisha unajifunza sana kutumia Facebook Ads Manager ili uweze kuwa na nafasi nzuri ya kufanya matangazo, kwa sababu Facebook Ads Manager inakupa nafasi nzuri ya kuweza kuplan kila kitu kwenye tangazo, kuplan vitu vizuri sana kwenye tangazo, kuweka baadhi ya setup kwenye matangazo yako ili uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Sasa ila kama bado upo kwenye kuboost kufanyaje, sio rahisi sana kuweza kupata matokeo. Even hata kama unapata matokeo madogo, unapata matokeo ndio, lakini hiyo kitu ambayo unaifanya ukileta kwenye Facebook Ads Manager unaweza ukatengeneza pesa nyingi sana kuliko hata hiyo ambayo umeridhika nayo kwenye boost, kwa sababu boost nashindwa hata nikuelezeaje, lakini boost ni njia ambayo sio rahisi sana ha? Sio rahisi sana. Na kama unataka kujifunza vizuri kutumia Facebook Ads Manager, niko na program ambazo zitakuwezesha wewe kuweza kumaster vizuri na kufanya matangazo yako katika misingi ambayo itakuwa ni bora zaidi. So kama unataka niandikie DM hapo nataka, then nitaangalia namna ya kuweza kukusaidia.